Na kama michongo kama hii ya kukaa na mama mtu nyumbani ndio kwako unaona hizi.
Siku moja moja tuna refresh mind kidogo.
Sikia sasa.
Yeah.
Ule mpango ule kila kitu kishakaa sawa. Kwa hiyo cha msingi wewe asubuhi sana unatakiwa uje mtaani.
Ah, okay sawa. Hiyo haina shida. Kwa hiyo kwa labda nimechelewa chelewa itakuwa saa ngapi? Saa mbili tatu.
Sio umechelewa, yaani hilo swala la kusema umechelewa haliwezekani. Wewe saa 1 tu mapema inabidi ufike, kwa sababu mipango yote ishakaa sawa.
Basi sawa, si kwa ujanja wetu ila tumtangulize Mwenyezi Mungu. Tufanye wepesi basi kila kitu kitakuwa fresh.
Yeye marasi mnakuwa na imani hapo imani zenu. Hivi sema mimi nataka kuna mtoto mmoja ni mwai hapo kati, huyo mtoto mkali kama Mpemba fulani.
Mwanangu kama kawaida yako mshikaji wangu wewe. Mwanangu hauogope ngoma mshikaji wangu? Sababu mbaya zaidi huu mtaa kila mtu anakujua mwanangu Brighton Brighton Brighton. Ah, hebu jaribu kidogo kujishusha, si unajua utazeeka mapema mzee.
Unajua nyewe marasi juu waga mnasumbua sana. Yaani mida mingine yeye vile vitu vyenu vile mkipiga nini ile kama mnavuta vitu vyenu basi mnajiona nyewe yani wasamaria mwema yani.
Ah, sio mshauri. Yaani mbaya zaidi ni ndugu kabisa unataka watu washikane vitanzi. Sio jambo zuri.
Oa, sikia, kila mtu anachagua anachokitaka. Umeona mfano kama wewe. Mimi marasi kazi yenu kuvuta bangi, ndio starehe zenu. Mimi starehe yangu acha nipite nao. Na wakusanya napita nao mwendo wa.